Jina naitwa Hussein Eid Mbaruku, makamu mwenyekiti wa soko la Namanga. Kuhusu dhidi ya corona COVID-19. Tahadhari ya kwanza tulichukua watu kunawa mikono na kuvaa barakoa. Kwa hiyo tulikuwa tukihakikisha kila mmoja anaingia ndani awe na barakoa na awe amenawa maji. Kwa hiyo kila geti tuliweka madumu ya kunawia, ma septic tank ya maji. Kwa hiyo tukawa tumedhibiti kwa njia hiyo. Huduma ya usafi tunaisimamia kama vile ipasavyo. Sawa? Kuna siku za usafi ambazo tunazisimamia mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi. Lakini kabla ya mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi, huwaga tunasimamia usafi. Kila mmoja tunahakikisha kila sehemu yake mfanyaji kafanya usafi na kupeleka dampo kabla ile siku haijafika. Kwa hiyo tunasimamia usafi unaenda vizuri.
Mimi korona nimeifahamu nikiwa Morogoro, wilaya ya Ulanga. Kwa nikifungua redio ndo nasikia ugonjwa wa korona. Kaambiwa kuwa tunajisafisha mikono mara kwa mara na kuvaa barakoa.
Nikiwa mkoa wa Mbeya katika utafutaji, nilipata elimu mbalimbali haswa kujikinga na corona, na pia nilipata elimu kwa sababu nilikuwa mjini, nilibidi nitoke mjini kwenye mkusanyiko wa watu, ikabidi nirudi kijijini. Pia nikawa naepukana na watu kwenye mikusanyiko, na baada ya hapo ikabidi niwe nakaa nyumbani, nisitoke sana kwenda kukusanyika mikono na watu na nini. Baada ya hapo nilipata elimu kwa sababu baadhi ya watu walikuwa wanatoa kwamba kutoa kujikinga na hivi na hivi na hivi, na pia watu waendelea kutujali na kutupa elimu katika corona. Kwa hiyo ilinisaidia na mpaka saizi niko salama, sina tatizo lolote na wala sijakutana na chochote, baada ya kuwa nilipata elimu na kujikinga pia mimi kama mimi, kuepuka mikusanyiko, kunawa kwa maji safi, umeona, na kujifuta kwa kitambaa kilicho safi, unatupa sehemu mahali palipo safi.